Yaani mimi niwe mchawi? Ah, hapana, haiwezekani kwa kweli. Mlole, unazijua faida za kuwa pamoja na sisi wewe? Utakuwa unakipata kila kitu unachokitaka hapa kijijini. Sio muda wa kuishi kinyonge huu Mlole. Amka sasa, utaishi kama mfungwa hadi lini? Ni kweli, nataka kuwa huru sasa. Maana naona pale Bichiku ananibana. Sawa, mimi nimekubali. Safi sana Mlole, hayo ndo mambo. Basi leo usiku utakuja pale kwenye himaya yetu, nikutambulishe, kisha nikupe majukumu yako. Sawa Hamida, mimi nitakuja. Mimi Kalunde ndo nilitakiwa niwe malikia wa hili pango, sio Hamida. Hamida alikuja kuvuruga mipango yangu kabisa. Mimi siwezi kumtumikia huyu dada. Na huyu mtoto ambaye amemweka kuwa mfalme sio damu ya Dr. Ngunga. Huu ujauzito alikuja nao. Siwezi kuabudu watu ambao sio damu ya Dr. Ngunga. Ni lazima nifanye jambo hapa, lakini nisiwe na haraka, yasije yakanitokea puani bure. Mizimu, mizimu, mizimu naitogole. Usitoe macho Kalunde, huyo anaitwa Mlole. Kuanzia leo atakuwa ni mwanachama kwenye hii himaya ya Mfalme Sodoku na Malikia Hamida. Karibu sana Mlole kwenye himaya yetu. Asanteni sana, mimi nimekaribia. Mlole, unajisikiaje kuwa pamoja na sisi hapa? Nimefurahi sana na ningejua kuna mambo mazuri hivi, nisingekuwa na sita sita kujiunga na wewe Malikia Hamida. Safi sana Mlole. Sasa bila kupoteza muda, nataka nikupatie jukumu lako la kwanza Mlole. Kuna unga hapa wa ndele, nitakukabidhi. Huu unga utaenda kumpulizia Bichiku usoni. Ukishampulizia kuna kitu atakwambia. Hicho kitu usikikatae, kubali. Kitu gani? Atanambia nini baada ya hapo? Hutakiwi kukijua sasa hivi, utaenda kukijua baada ya kumpulizia. Masharti yake atakachokwambia usikatae, kubali. Usikatae hata kidogo. Sio kitu kibaya, maana mimi sipo tayari kuua. Siwezi kuua mtu. Mlole, masharti ya kuwa mwanachama wa hili pango, kila kitu ninachokwambia mimi malikia wako lazima ukifanye, hata kiwe ni cha hatari kiasi gani, lazima ufanye tu. Mizimu, mizimu, mizimu na itogole. Hivi Mlole, mimi nipo sahihi kweli kujiunga na wale wachawi? Mbona kama nimeingizwa cha kike? Itakuwaje sasa nikimpulizia Bichiku huo unga akanambia niende nikaue mtu? Lakini nikiona majukumu yao ni magumu, siwezi kuvumilia, nitajitoa. Shogangu, Hamida kawa mchawi gwiji hapa kijijini, yani ni zaidi ya Dr. Ngunga. Tuwe naye makini, la sivyo yatakuja kukutokea puani. Mimi wala sitaki chokochoko naye sasa hivi, nimejituliza na miwango mateso. Nyie mbuzi vinyamkela, mnamteta nani hapo? Hasa wewe Semeni, nina kisasi na wewe. Leo usiku jiandae kisaikolojia. Huyu Mlole usiku alikwenda wapi? Mbona simuelewi? Au amepata mchumba hapa kijijini? Ndio maana anang'ang'ania kuondoka hapa kwangu. Na siwezi kumruhusu aondoke hapa kwa sababu mwanangu alimuoa kwa mahari nyingi sana huyu binti, na bado akaenda kuishi huko ukweni. Wamemtesa, amefariki, wamerudisha maiti hapa. Alafu sasa hivi anataka kuniletea mchezo. Hamna cha kuondoka hapa. Mama, tumepewa maswali ya hesabu shule. Magumu hayo, utanisaidia kusovu. Hey, we mtoto, mimi na hesabu wapi na wapi? Labda umsubiri babako Mpemba. Yeye ndo alisoma hesabu advance, atakuja kukusaidia. Yaani mama, ujanja wote huo umesoma Kiswahili na Kiingereza. Wewe ungetakiwa usome science wewe. Mimi hayo masomo ndo niliyokuwa nayapenda. Sasa ningesomaje science wakati haipo moyoni? Muongo, ulikimbia hesabu wewe. Mme wangu, nimekutana na Hamida leo, amenitisha sana. Kanambia eti leo usiku nijiandae, atakuja kunionyesha cha mtema kuni. Hivi Hamida kwa nini anaendelea kuifuatilia tu familia yangu?
Kwa nini? Mimi hata sielewi mume wangu tumemkosea nini. Usiogope mke wangu, mimi nipo karibu yako. Hawezi kukufanya jambo lolote baya, nitakulinda. Mlole mwanangu, jana usiku ulienda wapi? Toba, umenipulizia nini hiki usoni Mlole? Oh, Mlole, unatakiwa uolewe na mwanangu Mpemba.